Hello, hii ni WikiElimu. Kwa siku ya leo utakuwa nami Dr. Emmanuel Mniko, na siku ya leo nitakuwa ninazungumza kuhusu chunjua. Chunjua ina majina mengi, masundosundo, yapo mengi, vigwaru, yote haya ni majina yake. Chunjua ni viuvimbe vidogo vinavyoota kwenye ngozi, vina muonekano kama mkoliflower hivi, na wakati mwingine vina kidoti cheusi katikati. Chunjua husababishwa na virusi na mara nyingi vinawapata watoto na vijana wadogo. Mara nyingi chunjua zinatokea kwenye mikono au kwenye nyayo, wakati mwingine zinaweza kuwepo mpaka kwenye via vya uzazi. So panga kumwona daktari kama hauna uhakika uvimbe ulionao ni chunjua. So muone daktari pia kama chunjua zimeota kwenye uso, kuzunguka sehemu ya kutolea haja kubwa au sehemu za siri, hizo inabidi uonane daktari, atakusaidia zaidi. Aina hii inahitaji matibabu maalum, kwa ni vizuri ukamwona daktari. Lakini kuna mambo ambayo unaweza kufanya kama una chunjua kwenye mikono. Chunjua zinaweza kuisha zenyewe bila matibabu, ila inaweza kuchukua muda mrefu na hata miaka. So matibabu yatasaidia kuzuia zisisambae, zisiume na kuziondoa kabisa. So unaweza kufanya mambo yafuatayo. Paka dawa kwenye chunjua na mara moja kwa wiki sugua ngozi ya juu ya chunjua kwa kutumia jiwe la kuogea. Endelea kutibu mpaka chunjua itakapokuwa imepotea. So kuna dawa ambazo tunaita wart removers ambazo zina salicylic acid, gels, lotion na mafuta ambayo hulainisha chunjua na inakuwa rahisi kuziondoa. So bidhaa zenye salicylic acid zinaweza pia kuunguza ngozi, kwa hiyo unapokuwa unaipaka unabidi uwe makini, paka sehemu iliyo yenye chunjua peke yake. Hakikisha kuwa unazipaka juu ya chunjua pekee, usipake kwenye eneo linalozunguka chunjua kwa sababu inaweza kuliunguza. Lakini baada ya hapo tumia jiwe la kuogea na maji ya uvuguvugu mpaka chunjua itakapokuwa imeondoka, unasugua. Kwa hiyo unaweza kuondoa chunjua kuiloweka kwenye maji na kisha kuisugua taratibu kwa kutumia jiwe la kuogea. Kwanza loweka chunjua kwenye maji ya uvuguvugu kwa dakika kadhaa ili ilainike, kisha tumia jiwe la kuogea kuisugua taratibu ili kuiondoa tabaka la juu la ngozi. Ya pili, ili kuhakikisha ngozi inayozunguka chunjua haiumizwi na dawa uliyoiweka, paka mafuta sehemu ya ngozi inayozunguka, kisha paka wart remover na baada ya hapo pafunike kwa bandeji. Kwa hiyo kama chunjua iko kwenye kidole, paka ile dawa juu ya ile wart, lakini kabla ya hapo paka mafuta kuzunguka ile wart ili isiunguze ngozi inayofuata, na baada ya hapo unaifunika. Kwa wale wenye vigwaru kwenye miguu, unaweza kutumia insoles laini ndani ya viatu ili kupunguza karaha unapotembea. Nadhani unajua insoles ni nini. Kama hujui, hiyo hapo. Usikune au kuchuna chunjua. Kuna mtu mwingine akiona chunjua anajaribu kuikuna, hii inaweza kusababisha kusambaa. Unaikuna alafu unashika sehemu nyingine, basi inasambaza maambukizi. Usitafune au kuuma kucha, unaweza kusambaza kwa njia hii chunjua. Mwisho kabisa ni vizuri kumuona daktari kama chunjua haziitikii matibabu unaipatia. Yaani umepaka dawa, umesugua, lakini haziitikii, ni vizuri kumuona daktari. Lakini pia kama chunjua zinabadilika rangi, zinavuja damu au zinakuwa nyekundu, za moto au zinauma, ni vizuri pia ukamwona daktari. Lakini pia nakukumbusha kama zipo sehemu za siri, mdomoni, ni vizuri ukamwona daktari. Hizi zinahitaji matibabu maalum zaidi, kwa hiyo muone daktari atakusaidia. Hii ilikuwa ni WikiElimu. Karibu mpaka wakati mwingine. Asante.